Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Angel Edson Sanga kutoka CCWC Media Morogoro. Leo ilikuwa ni siku ya mwisho kabisa ya maombi yetu ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, na maombi yetu ya leo yalikuwa ni kurejesha mahusiano yetu yaliyovunjwa na kuharibiwa na adui mwovu. Tupo na baba yetu aliyetuongoza maombi siku hii ya leo, atatueleza mambo kadha wa kadha. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bariki.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Si jambo.
Amen.
Baba, tunatamani kujua kuna uhusiano gani baina yetu sisi na Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, unajua ukisema kwamba tuna mahusiano gani sisi na Mungu, kwanza lazima ujue kwamba sisi tumetokana na Mungu.
Amen.
Yaani mwanadamu ametokana na Mungu. Kwa hiyo kama ukikumbuka katika wakati wa uumbaji, Biblia inasema Mungu akafinyanga udongo, lakini bado alipofinyanga ule udongo haukuwa kitu chochote.
Amen.
Mungu akachukua sehemu yake, anasema akaipulizia pumzi ule udongo, na alipopulizia pumzi ule udongo ukawa ni binadamu, ikawa ni nafsi iliyo hai. Kwa hiyo uhusiano wetu sisi na Mungu upo katika hiyo kwamba ni sehemu ya Mungu, tumetokana na Mungu, sisi tumetokana na Mungu.
Amen. Amen. Lakini pia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 neno linasema kwamba wala ninyi si mali yenu wenyewe. Unaweza kutufafanulia maana ya hii kauli?
Amina. Yaani kama ambavyo umeona nilivyofafanua kwamba hatujatokana wenyewe, yaani sisi tumetokana na Mungu.
Amen.
Na hapa sasa Paulo anaongea na wale watu ambao wamemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwamba sasa maisha yao, yani wao hawatakiwi waishi kama watakavyo wao, bali wanatakiwa waishi kama anavyotaka Mungu.
Amen. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu sasa wanamilikiwa na Mungu. Ndio maana katika sehemu moja wapo ya maombi tuliyoomba leo, ile Petro anasema hivi, sisi ni mzao mteule, ni taifa takatifu, ni watu wa milki ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tunamilikiwa na Mungu, maana kwamba sisi maisha yetu yanapaswa yaongozwe na Mungu. Sisi hatuishi kwa wenyewe, bali tunaishi kama Mungu anavyotaka.
Amen. Lakini pia ni vitu gani ambavyo mtu akivifanya vinaweza vikaboresha mahusiano yake yeye na Mungu?
Amina. Kwanza, kama ilivyo hata katika mahusiano ya kawaida, kwamba ukifanya vitu hivyo utaboresha uhusiano wako na mtu ambaye una mahusiano naye. Kwa mfano mume na mke, mahusiano yao ili yaendelee, lazima uwepo upendo katikati yao.
Amen.
Mume anampenda mke wake, mke anampenda mume wake, anamtii mume wake. Vitu hivyo vikiwepo, ule uhusiano utafanya nini? Utaendelea. Kadhalika na Mungu wetu. La kwanza, ili kwamba tuimarishe na kuboresha uhusiano wetu na Mungu, jambo la kwanza lazima tuhakikishe tunampenda Mungu. Huwezi kuwa na mahusiano na kitu usichokipenda.
Amen.
Kwa pale unapompenda Mungu ndivyo mahusiano yetu yatadumu.
Amen.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni kumpenda Mungu, na mengine yote yanafuata. Mengine tunazaliwa na upendo.
Amen.
Ukimpenda Mungu sasa utafuata kanuni zake, utasoma neno, utaomba. Ili wewe kwenye maombi piga magoti na kumwomba, maana unampenda huyo ambaye unamwamini. Kwa hiyo lazima, jambo la kwanza kubwa, lazima umpende Mungu.
Amen.
Ukimpenda Mungu, mahusiano yatakuwa
Amina. Na ni kwa nini adui analazimika kuiba au kuharibu mahusiano ya mwamini na Mungu?
ya mwamini na Mungu.
Ndio.
Amina. Kwa sababu sikiliza, Mungu wetu ametuahidi baraka za rohoni na mwilini pale ambapo tutakuwa na mahusiano mazuri na yeye.
Amen.
Ndio maana hata katika wiki iliyopita mchungaji Profesa ametufundisha kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema ya nchi yatakapofanya nini, yatakapokujia.
Uwe na amani atakapokujia.
Kwa hiyo unapojenga hali ya kumjua sana Mungu, maana yake unajenga uhusiano wako na Mungu, utampenda Mungu, na ukimpenda Mungu utajenga mahusiano, na ukijenga mahusiano maana yake kwamba baraka za Mungu zitakuwa juu yako na uwepo wa Mungu utakuwa juu yako.
Amen. Amen.
Kwa hiyo basi uwepo wa Mungu kwa juu yako na baraka za Mungu zikiwa juu yako, maana yake shetani hana chake kwako. Kwa hiyo shetani kazi atakayofanya ni kuharibu mahusiano yako wewe na Mungu ili yeye aingilie katikati. Kama ilivyo hata mahusiano ya mwanamke na mwanaume, unakuta kuna mtu anaweza kaingia katikati yao avunje mahusiano ya mume na mke au ya mchumba na mchumba ili yeye apate nafasi.
Amen.
Kwa hiyo shetani anafanya kazi ya kuharibu mahusiano yetu na Mungu ili yeye ndiye apate nafasi. Maana kama wewe ulikuwa una, kwa sababu ukiwa na mahusiano na Mungu unampenda Mungu, utafanya yaliyo ya Mungu ambayo ni mema, lakini akiharibu shetani utafanya yaliyo yake.
Amen. Lakini pia nikishatengeneza mahusiano yangu mimi na Mungu, kuna lazima mimi kutengeneza mahusiano na watu wengine au ukishatengeneza mahusiano na Mungu inatosha?
Amina. Umeuliza swali zuri sana. Mungu, Paulo anatufundisha, nafikiri ni Paulo au ni Petro, kama sio Yohana, ni Yohana nafikiri.
Amen.
Anasema hivi, hauwezi ukasema unampenda Mungu usiyemuona kama mtu ambaye unamuona humpendi.
Amen. Amina.
Sawa eh?
Amen.
Kwa hiyo ushahidi ya kwamba una mahusiano na Mungu ni pia vile unapokuwa na mahusiano na watu wengine.
Ndiyo.
Kumbuka Yesu anawaambiaje watu ambao wamemwamini anapowaacha? Anasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Kwa hiyo maana nini? Baada ya kuniamini mimi, nendeni mkatengeneze mahusiano na watu wengine.
Amina.
Kwa hiyo unapowaendea wale watu. Kwa hiyo sasa sisi tunapomwamini Mungu, kwa hiyo tunalazimika kuonesha ule uhusiano wetu na Mungu tunapokuwa na mahusiano na watu wengine. Unapokosa mahusiano na watu wengine, utakuwa na wasiwasi ni Mungu gani? Kwa sababu utawafikiaje na Injili? Utawaambiaje Mungu anawapenda? Una mahusiano nao. Utawasaidiaje? Kwa sababu Mungu ametuagiza pia kuwasaidia wakati una mahusiano nao.
Ndiyo.
Kwa hiyo basi si uwezi kusema kwamba inatosha tu kuwa na mahusiano na Mungu. Ukiwa na mahusiano vizuri na Mungu, yale yanakuja yenyewe. Utakuta unapenda watu, unatamani na wao wawe kama wewe ulivyo.
Na baada ya maombi haya, maana leo ni siku ya mwisho, una ujumbe gani kwa kanisa?
Yes. Amina. Jambo la kwanza ni washukuru na kuwapongeza kanisa zima Calvary Assemblies of God, Canaan Christian Worship Center Morogoro na Tanzania nzima. Najua tumekuwa katika maombi. Kwa hiyo nataka niwatie moyo kwamba mwezi wa kwanza tumekuwa katika maombi, wengine tumeomba mwezi mzima, wengine wameomba siku kadha wa kadha kwa makanisa mengine. Nataka niwaambie kwamba Mungu amesikia na Mungu amefurahishwa na ibada hii. Kwa hiyo nataka niwatie moyo kwamba watarajie kwamba 2025 Mungu ataheshimu maombi ambayo tumeomba Januari, na Mungu ataendelea pamoja nasi. Cha kikubwa tu tutunze kumbukumbu. Kumbuka yale uliyoyaomba mwezi Januari, kwa sababu ukiangalia tumeomba karibu maeneo yote katika maisha yetu. Yale ambayo utakabiliana nayo katika mwaka 2025 hakuna ambayo hatujaomba. Kwa hiyo tunza kumbukumbu ili ikifika wakati unapita katika jambo kama hilo, mkumbushe Mungu, mwambie Mungu, Januari tulikuomba hivi. Unaposafiri tumeomba kuhusu Mungu kuzuia habari ya ajali, mambo mbalimbali, mkumbushe Mungu. Unapoona hali ya afya inatetereka, tumeomba kwa habari ya afya, mkumbushe Mungu ya kama Mungu tuliomba Januari. Unapoona hali ya kiuchumi inatetereka, mkumbushe Mungu tuliomba juu ya mafanikio. Unapoona jambo lolote, mahusiano yanataka kulegalega, kumbushe Mungu tumeomba kwa habari ya Mungu kurejesha mahusiano yetu. Kwa hiyo nataka niwatie moyo kwamba mmefanya jambo la maana na mbingu zimetambua. Lakini sasa niwakumbushe kitu kimoja, isiwe tu kama umeomba Januari afu kaacha unangoja Januari mwaka kesho 2026. Hapana, hii ilikuwa ni mwanzo, tumeweka ramani ya mwaka huu. Kwa unakusii, endelea kuomba, endelea kuomba. Unaweza kuwa unaomba umefunga, unaweza kuwa unaomba hujafunga, lakini ninachotaka tu usiache kuendelea kuomba, ukimkumbusha Mungu tu yaomba na mengine ambayo Mungu atakujalia omba, mwambie Mungu unamwamini yeye.
Amen. Basi nakushukuru sana baba, ubarikiwe sana.
Amina, asante. Amina.
Naam, nikushukuru wewe uliyehudhuria maombi ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, na hata kama hukupata nafasi ya kuhudhuria mwezi mzima, basi ulihudhuria katika siku chache, ubarikiwe. Lakini pia usisahau kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. YouTube ni CCWC Media na Instagram ni Canaan Christian Worship Center. Kesho kutakuwa kuna ibada ya malimbuko na kukaribisha sana, usipange kukosa. Bye.